TFF yakubaliana na maombi ya Yanga ya kusogeza mbele mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesogeza mbele mchezo namba 96 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young Africans uliopangwa kuchezwa Mei 7 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Liti Singida mpaka hapo utakapopangiwa tarehe nyingine. Mabadiliko hayo yametokana na maombi ya klabu ya Young Africans kupitia barua kumbukumbu namba YASC TFF 2023 mkwaju 120 kuomba kupata muda zaidi wa maandalizi ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini utakaochezwa Mei 10 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. TFF kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi imekubali kusogeza mbele mchezo huo na utapangiwa tarehe nyingine. Katika hatua nyingine, TFF imeusogeza mbele kwa siku moja mchezo namba 095 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kucheza Mei 6 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara kwenda Jumapili Mei 7 ya mwaka 2023. Mabadiliko haya yamefanyika ili kutoa nafasi kwa timu za Azam FC na Simba kupata muda zaidi wa maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Imetolewa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo Mei 2 ya mwaka 2023. Naam, nilikuletea habari hapa hapa Engineer Hersi alipotoa taarifa ya kwamba klabu ya Young Africans imeandika barua kuwaomba TFF wasogeze mbele mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars, na hiyo yote kutokana na kwamba ratiba ilikuwa ni ngumu sana kwa kuwa wana mchezo ya kimataifa. Na uzuri zaidi TFF wamekubali ombi la Young Africans. Engineer Hersi alieleza namna ambavyo ratiba walionayo inawabana na pengine ingeweza kuwafanya wachezaji washindwe kufanya vizuri kimataifa. Hivyo alituma maombi ya kubadilishiwa ratiba ili walau wachezaji wapate muda wa kupumzika. Akieleza Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga alisema tarehe 4 ni mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars na ni mchezo wa ligi kuu NBC, lakini pia walitakiwa kucheza mchezo mwingine dhidi ya Singida Big Stars kwenye Azam Federation Cup, na tarehe 10 walikuwa na kimbembe kingine dimbani kwa Mkapa dhidi ya Marumo ya huko nchini Afrika Kusini katika mchezo wa kombe la shirikisho, yaani semi final wa kwanza. Engineer Hersi katika maelezo yake aliona ya kwamba itakuwa ni ngumu kwa wachezaji wake kupata nafasi ya kujiandaa na mchezo mkubwa wa nusu fainali. Sasa TFF wamekubali maombi ya Young Africans kusogezwa mbele mchezo wa Singida Big Stars ambapo utapangiwa tarehe kwa wakati mwingine. Maoni yako ni yapi? Haya mambo ya kusogeza mbele hayajaanza leo, yapo muda mrefu na yalikuwepo. Ni kweli ratiba ya Young Africans ilikuwa inabana, tarehe 7 wacheze na Singida Big Stars katika Azam Federation Cup, lakini tarehe 8 wafanye jitihada za kurudi jijini Dar es Salaam. Wanabakiwa na siku moja tu ambayo ni tarehe 9. Tarehe 9 wafanye maandalizi ama wapumzike, na tarehe 10 waende dimbani kwa Mkapa kuchuana na Marumo FC. TFF imeona hapana, kuna uwezekano wa kusogeza mbele na tarehe itapangwa. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesogeza mbele mchezo namba 96 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young Africans uliopangwa kuchezwa Mei 7 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Liti Singida mpaka hapo utakapopangiwa tarehe nyingine. Mabadiliko hayo yametokana na maombi ya klabu ya Young Africans kupitia barua kumbukumbu namba YASC TFF 2023 mkwaju 120 kuomba kupata muda zaidi wa maandalizi ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini utakaochezwa Mei 10 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. TFF kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi imekubali kusogeza mbele mchezo huo na utapangiwa tarehe nyingine. Katika hatua nyingine, TFF imeusogeza mbele kwa siku moja mchezo namba 095 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kucheza Mei 6 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara kwenda Jumapili Mei 7 ya mwaka 2023. Mabadiliko haya yamefanyika ili kutoa nafasi kwa timu za Azam FC na Simba kupata muda zaidi wa maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Imetolewa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo Mei 2 ya mwaka 2023. Naam, nilikuletea habari hapa hapa Engineer Hersi alipotoa taarifa ya kwamba klabu ya Young Africans imeandika barua kuwaomba TFF wasogeze mbele mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars, na hiyo yote kutokana na kwamba ratiba ilikuwa ni ngumu sana kwa kuwa wana mchezo ya kimataifa, na uzuri zaidi TFF wamekubali ombi la Young Africans. Engineer Hersi alieleza namna ambavyo ratiba walionayo inawabana na pengine ingeweza kuwafanya wachezaji washindwe kufanya vizuri kimataifa. Hivyo alituma maombi ya kubadilishiwa ratiba ili walau wachezaji wapate muda wa kupumzika. Akieleza Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga alisema tarehe 4